Moja kati ya stori kubwa inayotrend hivi sasa mitandaoni ni kutupiana maneno kati ya Billnass na Dullah Makabila. Na Dullah Makabila bwana anadai kwamba idea ya wimbo wa Boss ambao Billnass amemshirikisha Jux ni yake, na wimbo ulikuwa ni kolabo kati yake Dullah Makabila na Billnass. Sasa tukaona tumvutie waya Dullah atuelezee kwa uzuri kabisa nini kinaendelea kati yake na Billnass. Sasa Dullah, sisi tumeona malalamiko yako mtandaoni, ila tunataka kujua, je, ulifanya mawasiliano na Billnass kabla ya kuja mtandaoni?
Kwa mazungumzo tujafanya, lakini nimeona jana baadhi ya clip zake alikuwa anafanya interview, unaona. Unajua kwa kilichotokea nilitegemea angekuwa labda ni mtu ambaye anajielewa, sawa, angeona kabisa da, mwanangu nimemfanyia moja mbili tatu, unaona, tutafuta namna ya kuweka sawa. Simu hapokei na interview anafanya na anajibu kwa dharau, unaona, anachukulia kama masiara, na anauliza masuala masiara kama wao makabila kwenye mabosi hawezi kuingia si nini, yani anajibu kitu ambacho anakiona kipo sawa, labda ili achekeshe watu, lakini ajue tu kwamba mimi sichekeshi, sawa, mimi sichekeshi na nilichokiongea nimemaanisha. Yani kwa wakati huo sihitaji chochote zaidi ya kukutana tu mimi na yeye. Nafikiri ndio mtaelewa nini ambacho kila siku namaanisha. Nasema nahitaji kuonana naye, nahitaji kuonana naye, namaanisha. Kwa hiyo kama anachukulia vichekesho au kama anachukulia labda ni kitu fulani cha kawaida tu kwamba kitaenda kitaisha, mimi nitasahau, mimi sina huo utaratibu, yani sina huo utaratibu. Kwa hiyo yeye abaki afanye mishe zake na kila kitu, lakini nikikutana na Billnass mimi nakwambia leo, yani hii naongea kabisa kutoka moyoni, nimemind, yani nimemind na siwezi kuelewa kwa sababu nimemind na vitu vinavyoendelea mtandaoni vinazidi kunipanikisha. Nimeona mpaka Baba Levo kaingilia. Baba Levo mimi naheshimiana naye sana, lakini mwisho wa siku naona kabisa yani kuna upumbavu anauongea kwa sababu tu ya kumprotect mtu, lakini yeye anajua sawa kila kinachoendelea. Huyo Whozu ndo kabisa, yani Whozu ndo sitaki hata kabisa hata ujamaa naye.
Tumemsikia Billnass anasema yuko radhi kuonana na wewe. Sasa tungependa kujua, je, tayari amesha kutafuta au ametuma watu kuja kukuona kwa niaba yake?
Ndio maana nakwambiaje, yani yeye anajibu tu, anajibu kwa sababu ndo hivyo anakuwa anaulizwa, kwa hiyo anajibu anachokifanya. Yani sikishafanya tukio. Unajua mtu akishafanya kitu anakuwa tena ni hana namna. Kwa hiyo chochote anachoambiwa na uwezo wa kujibu vyovyote. Yani yeye anafikiria kwamba huyu Dullah hawezi kufanya lolote. Ndicho kilichokuwepo kwenye akili yake. Na sio yeye, hata Watanzania wanajua hili. Ndugu yangu, nakwambia ukweli, nikikutana na ule mchizi, yani hey.
Punguza jazba Dullah. Kwani makubaliano yako wewe na Billnass yalikuwa vipi? Au uliahidi kumwachia wimbo?
Mimi ningekuwa nimekubaliana kumwachia wala nisingelalamika wala nisingeongea. Tumeelewa vizuri. Mimi ningekubaliana kumwachia wala nisingeongea. Ile mimi sikubaliana naye hivyo, tulikubaliana nyimbo tufanye wote. Kama kuna asilimia kila mtu achukue asilimia zake, sababu wote tutakuwa tumefanya kazi. Lakini idea ameipenda, angesema tu maana Dullah idea kuna moja mbili tatu. Mimi ningelikuwa labda nimechukua tu idea alafu nikawa sijafanya chochote, mbona mimi niko watu, mimi mbona nyimbo kibao nimeshiriki za wasanii wa Bongo Flava wakubwa, lakini mbona sijawahi kuongea chochote, umeona? Ila sasa yeye anaona kabisa mimi nalipa video, namtumia miamala blow, nimelipa video, yeye anakwambia poa mwanangu fresh. Na kila ninachokifanya gharama zinazoingia namuonesha zote, namshirikisha kwa sababu tunafanya kitu kimoja. Lakini mwenzangu kumbe ananichora, anakaa na kina Whozu, umeona, wanapanga vitu vyao, mwisho wa siku wanaenda wanamtafuta Jux, anafanya naye, sio, unaelewa? Mimi mtu kama Juma siwezi kummind kwa sababu Juma ni actually mimi tunafahamiana na toka tumefahamiana mimi na Jux hatujawahi kuvunjiana heshima, si umeelewa? Na hata yeye mwenyewe najua Jux akikaa kwenye nafsi yake ili swali litakuwa anajisikia vibaya, kwa sababu mimi na yeye tunaheshimiana. Yani mwenyewe anaona da, kama angejua asingefanya. Sema hajajua tu kama mtu anayefanya na wimbo ni mtu aina gani, kama yani yeye anachokifanya kamtrust tu bwana Nenga, kwamba bwana Nenga tufanye kazi, lakini hajajua kama Nenga ye nyimbo kafanya nini, kaiba. Lakini yeye ibidi angalie nyimbo za Nenga zilizopita na ile idea. Nenga hana ubongo huo, si unanielewa? Nenga hana ubongo huo. Yani mimi namjua uwezo wake.
Okay, sawa. Tukiachana na kwamba huu wimbo ni idea yako wewe Dullah. Sasa ningependa kujua, wewe unaona Jux kautendea haki au kazingua?
Sasa mimi siwezi kujilinganisha kwa sababu wao wamefanya muziki wa tofauti. Yaani wao walichokifanya wamechukua idea wamebadilisha kwenye biti ya Bongo Flava. Lakini ile idea sio Bongo Flava. Ile idea ni ya Singeli. Naye anadai kwamba nyimbo yangu ilikuwa kibosi bosi, ilikuwa inanuka bosi. Sio kweli, sio kweli. Nyimbo ni vile vile kama ilivyokuwa ile. Hata kibosi bosi na bosi kwa tofauti gani? Wewe useme bwana nyimbo yako leo ulikuwa unasema wali, mimi kwangu nikasema ubwabwa. Chizi huo, unaona ana akili huo. Yaani kabisa unakaa eti unauliza unasema bwana ile ya kwa kibosi bosi, hii hapa hii bwana hii hapa mabosi. Hivi una akili kweli wewe? Sasa unasema bwana hapa nyimbo yake nazungumzia wali, mimi ya kwangu nazungumzia ubwabwa. Kweli ndio nini sasa ni ubwabwa na wali tofauti yake nini?
Crown.